Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi watazamaji, ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 kutoka nyumbani kwa Shekhe Othman Michael, ambapo kutakuwa na msafara kuelekea katika kijiji cha Kidugalo Lushoto mkoani Tanga, ambapo hivi sasa tuko nyumbani kwa Shekhe Othman Michael. Kabla ya safari kutakuwa na dua kidogo kwa ajili ya kuanza safari. Ngoja tumpe Shekhe Othman Michael aendelee na mwongozo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Safari yetu ya da'wa inshallah tunatoka hapa tunakwenda Tanga na kundi lote hili, watu ambao tuliwatarajia Huraira, lakini Huraira amenieleza jambo zito, kama ni kweli hata linasikitisha, hata ningekuwa mimi pengine lingenishinda kutoka, na ni jambo ambalo la siri, siwezi kulibainisha, dharura ipo. Wa pili Anwar Jongo, Sheikh Anwar hivi sasa amenitumia message, Rufiji kafiliwa, anaondoka sasa hivi. Watatu Sheikh Hilali Kipozeo, inshallah naona amechelewa kwa safari ya kufika hapa, tumempa dakika, akiwa amekawia inshallah tutatangulia. Waliokuwa hadhiri Sheikh Omar Muhia, Sheikh Dimoso, Sheikh Othman Michael. Hivyo nafikiri msafara umekamilika inshallah kheri. Wale ambao tutawaacha watatuia radhi, wale ambao tumewaacha watatuia radhi, na wale ambao inshallah, kwa sababu pia ni kheri, pia kichwa kilikuwa kikiuma, gari zipo za kutosha na watu wa kutosha, ila watu watashinda gari, watu watashinda gari. Pia ilikuwa nikifikiria tutafanyaje fanyaje, kwa inshallah kheri. Na wengine watafuata nyuma, kina Ng'onyo watafuata nyuma, na wengine wametangulia kwa dharura hizo, kwa dharura hizo. Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tupate basi inshallah. Mwakani tupate basi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah tawakkalna ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma nunzila wa nuzalla wa nudilla wa nudalla au nadhlima wa nudhlama wa najhala nujhala alayya. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrif anhu su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Mpenzi mtazamaji, tayari dua ndio tayari hapo toka nyumbani kwa Shekhe Othman Michael, ambapo msafara muda si mrefu utaondoka kuelekea katika mji wa kijiji cha Kidugalo Lushoto mkoani Tanga. Tuna jumla ya waandishi wa habari, timu ya waandishi wa habari, timu ya mashehe, ambapo baadhi wamepata dharura, lakini wengine tutaenda nao, wengine watafata nyuma. Kama mnavyoona watu wamepumzika sasa hivi hapa, wanasubiri utaratibu wa kuingia katika magari. Ni mimi ripota wako Saim Mgwao, ambapo tutakuwepo katika msafara huu ambapo watu mbalimbali watakuwepo katika huu msafara. Kadri mambo yatakayokuwa yanajiri itakuwa na kujulisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tuko nyumbani kwa Shekhe Othman Michael, Kama unavyoona watu mbalimbali hao ambao tunaelekea nao katika msafara huo, miongoni mwao mashehe, wako walimu, wako watu wa jaula. Gari zaidi ya 7 zinakwenda katika huu msafara. Tunaye Range Rover, tunaye Cruiser, tunaye Alphard, tuna Noah, tuna Harrier, tuna Benzi, ambapo zote hizi zinatarajiwa kuwepo katika msafara huu mkubwa kuelekea katika kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga, ambapo huko kutakuwa na hadhara mbalimbali za Mtume. Lengo haswa ni kwenda kuinadi dini, lengo haswa ni kwenda kuinadi dini katika kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga. Bado watu wanaendelea kupangwa katika magari. Kama unavyoona tuna magari mengi sana, magari zaidi ya 7 Yanakwenda katika huu msafara. Ni leo tarehe 12 mwezi huu wa mwezi wa 10 mwaka huu. Ni leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Ni leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 ambapo tuko hapa nyumbani kwa Sheikh Othman Michael Buguruni jijini Dar es Salaam. Ngoja nitafute watu wawili watatu. Naye hapa Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso ni miongoni wa watu ambao tunakwenda nao katika huu msafara. Mwalimu Dimoso ni miongoni mwa watu ambao tunakwenda nao katika huu msafara. Mwalimu Dimoso, unazungumziaje huu msafara ambao tunaelekea hapa na Sheikh Othman Michael katika mji kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga?
Naam, asante sana mtangazaji, brother yangu, kaka yangu, mwalimu wangu Sheikh Saim. Huu ni msafara mtukufu kabisa kwa sababu wapo watu wengi wanafanya ziara ya misafara kwa malengo mbalimbali, lakini msafara ukiwa unafanya unaenda kwa ajili ya dini ni ushindi mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaufurahia, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atupeleke salama na lile kusudio tulilokusudia liende likaweze kutimia. Naam, hatuwezi isipokuwa kwa mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kaka Saim.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Mwalimu Dimoso huyo akizungumzia huu msafara ambao tunatarajia kwenda naye, baadhi ya watu hapa nitaomba wajitambulishe tu. Jitambulishe tu, jina lako nani, uko wapi, unaenda wapi?
Naam, jina naitwa Abasi Suleiman Hamed. Nipo hapa kwa shehe, mfanyakazi wake katika masuala ya usomaji hapa na kusafisha mizigo ya sehemu mbalimbali kuelekea Mombasa, Zanzibar, Tanga na miji yote ya Dar es Salaam. Kuna sisi tunasafisha mizigo yake kuhusu huduma ya dawa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tunaenda kwa ajili ya msafara huu kwa ajili ya shehe na kunaenda kwa ajili ya kutangaza kwenda kufanya hudhuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpenzi mtazamaji, naye hapa mtoto wa Sheikh Othman Michael ambaye naye ni miongoni mwa makamerameni vijana, naye nitampa azungumzie hii safari, anajisikiaje, anaonaje kuwepo katika msafara huu.
Naam, shukran sana Sheikh Saimu Gao. Wanaambiwa safiru tasihu, safirini mupate afya. Kwa hivyo ni moja pia safari ya kupata afya, maana ukikaa sehemu moja pia kidogo mwili na kakama. Kwa hivyo pia tunabadilisha mazingira ya hewa inshallah.
Mpenzi mtazamaji, safiri upate afya, safiri upate afya. Huyo ni miongoni mwa vijana wa Sheikh Othman Michael ambao ni cameraman wake, ni mtoto wake ambaye tuko naye katika huu msafara. Wako kina mama tuko nao hapa, gari tayari zimeshaanza kuwashwa kwa ajili ya safari, Naye mzee hapa atajitambulisha, naye tuko naye kapanda katika gari ya hali ambayo tuko naye katika huu msafara. Babu, karibu, jitambulishe tu, jina lako nani, tuko wapi, tunaelekea wapi? Karibu.
Mimi naitwa Mzee Yusuf Salem Ngazija. Tunaelekea kijiji cha Gare, Lushoto, Tanga huko.
Wewe ni mwenyeji huko?
Ni mwenyeji na.
Vipi maandalizi huko?
Maandalizi alhamdulillah, msio na wasiwasi. Karibuni sana.
Karibu sana.
Naam.
Tunakoelekea ni kijiji cha Gare Lushoto wilayani Tanga, mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii, ambapo muda si mrefu au ukifika jioni tutakarudishia kuonyesha haya matukio. Kadri mambo yatakavyojiri tutakuwa tunazidi tukionyesha. Bado tuko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Ngoja nimpate dereva Land Cruiser. Tuna dereva hapa wa Land Cruiser. Huyu naona ni jamii ya watu wa Asha. Basi bado. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Sheikh, naomba ujitambulishe, jina lako nani, uko wapi, unaelekea wapi?
Jina yangu Abdulsami Abdurrahman. Mimi nafanya kazi hapa, nafanya kazi hapa
Wewe unafanya kazi ya
ya Rukia.
Rukia?
Ndio,
Na wewe uko miongoni mwa usafiri kuelekea katika msala huu wa Sheikh Othman Michael?
ndio.
Ushawahi kufika huko? Ushawahi kufika? Mpenzi mtazamaji, huyo ni miongoni mwa wasomi wa Rukia katika kituo hichi cha Sheikh Othman Michael, ambapo kama alivyomsikia naye amejitambulisha. Tunaenda naye huko katika kijiji cha Kidugalo, kijiji tunaenda kijiji gani Sheikh?
Gare.
Tunaenda kijiji cha Gare wilayani Lushoto mkoani Tanga. Ni msafara wa magari zaidi ya 6-7 kuelekea katika kijiji cha Gare wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mpenzi mtazamaji, gari ya waandishi wa habari niko nayo hapa. Ninayo gari ya waandishi wa habari, nitawapa mmoja baada mwingine wajitambulishe majina yao. Wengine mnakuwa mnawasikia tu labda mwajui, lakini tuko nao humu katika gari. Ngoja nimpe mmoja huyu kijana matata sana, mashallah, atajitambulisha jina lake mwenyewe.
Watu wazima huku.
Anza wewe mwenyewe tu, jitambulishe.
Naitwa Slum Saif au Babdeo Milad.
Tupo kwenye msafara tunaelekea Lushoto Tanga. Inshallah dua zenu. Soni kuna ndani kwenye mapori mapori huko. Milimani huko. Ipo na rafiki yangu Mzee Almasi hapa. Babu yangu huyo hana tabu huyo.
Mpe mic ongoza mwenyewe ndani.
Mkongwe huyu wa wapiga picha hapa Tanzania. Yeye alikuwa lakishi tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi. Na leo ana mabegi, nadhani anahamia huko huko leo. Ana mabegi leo furushi. Kajaza katika buti huko. Wewe na tupo wengi wengi tu, wengine watajitambulisha huko.
Wapi nyuma kwa
Habib. Mzee Almasi anafunga.
Mimi naitwa Abdalla Matotola, swahiba sana mzee Almasi. Niko na mshikaji wangu Riadhi hapa, bismillah.
Mimi naitwa Ridhwani Sharif maarufu kama Riadhi TV Online ZNZ, na bila shaka tuko pamoja katika safari hii inshallah.
Sasa huyo.
Mimi naitwa Abubakar Amir, Darasa TV.
Mpe mtu wa mwisho ya.
Marbatnia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. OBA TV inaanza msafara wa kwenda Lushoto. Baada ya kufika Lushoto tutakutumieni vitu moto moto, jiandaeni mamemba wangu wa OBA Online TV inshallah.
Mashaallah. Mpe dereva, mpe dereva.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina alhamdulillah tunaelekea katika safari, tunaelekea Tanga, Lushoto. Yote kusudio mambo ya dini, watu wakahakika wapate mambo ya dini. Inshallah kwa baraka za mashekhe hapa safari kwa salama na amini inshallah.
Basi tunamrudishia mwenyewe sasa, na yeye sasa jitambulishe.
Mimi naitwa Saimu Gwao ambapo ndio amiri wa vijana hao kama mlivyowaona, tuko nao kwenye gari aina ya Alphard ambapo na dereva wetu ameweza kujitambulisha. Ngoja nimtafutie mwenyewe Sheikh Othman Michael. Sheikh Othman Michael atuelezee kidogo malengo ya safari. Sheikh Othman Michael, mara moja kabla kuanza safari, hebu ungetuelezea malengo ya safari, tunakoelekea huko, tunaenda wapi, kuna nini, kuna jambo gani mtazamaji aweze kujua.
Alhamdulillah. Hii kwanza ni safari naenda kijijini kwetu. Huwa na taratibu kila mwaka kutembelea na kwenda kufanya dua za wazee, lakini pia kuna hafla kule, hafalati maulid, lakini pia sambamba na hilo kuna ufunguzi wa msikiti pia ambao umejengwa. Sasa itakiwa pia tukahudhurie mambo yote na ufunguzi wa msikiti huo. Kwa hiyo ni safari ya kidawa kwa kifupi, lakini itakuwa na hili na lile, lakini ndani ya safari ya maulid ya ufunguzi wa msikiti, lakini pia kuna akdi. Moja kati ya vijana wangu wanaoa, kwa hiyo naenda kushuhudia ndoa hiyo. Ndio malengo ya safari yetu hii.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mkuu wa msafara huyo Sheikh Othman Michael ameelezea malengo makubwa ya safari. Ni safari malengo ya kidawa, ambapo kutakuwa kuna hadhara kule za maulidi na kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Hivyo mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii, tuna mitandao zaidi ya mitano katika huu msafara. Tuna Babu Dee Online TV, tuna Saimu Gwao Online TV, tuna Adelink Online TV, tuna Oba, tuna Riadhi TV kutoka Zanzibar ambao tuko nao katika huu msafara ambao unatarajiwa kuanza muda si mrefu, mida ya saa 6 mchana hii katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo njiani, kadri mambo yanavyozidi kujiri, tutakuwa tunawaonyesha kila hatua. Ni mimi Saimu Gwao nikiripoti kutoka Buguruni katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania.